Wakulima na wafanyabiashara wa zao la muhogo wilayani Handeni mkoani Tanga,wameiomba serikali kusimamia vyema suala la kupatikana soko la uhakika, kwani wamebaki njia panda kwa kukosa wateja wa uhakika wa kuwauzia zao hilo. Wakichangia hoja kwenye kikao cha wadau wa zao hilo kilichofanyika Mkata wilayani hapa, wamesema kuwa wamehamasika vizuri kulima zao hilo, ila tatizo ambalo wanakabiliana nalo mpaka sasa ni kukosa wateja wa uhakika, huku mihogo iliyoko shambani hatima yake ikiwa haijulikani.
Kuna Wachina, sijui kuna wanani, lakini hatukuona Wachina wala Wafilipino. Kwa hiyo mpaka hivi sasa sisi tumeshapata hasara sana.
Tuna muhogo hatujapata wa kumuuzia, ndio au sio? Tuna muhogo hatujajua kituo kiko wapi, bei ya faida pia hatujaiona. Mimi sasa hivi shambani kwangu nina eka 25 za miogo hapa Tengwe hapa, zimeshaishia huko chini, zina mwaka na zaidi, hamna mtu wa kuchukua.
Tunalia kwenye serikali watupatie soko la kuuzia muhogo wetu mpaka sasa dakika 20, na baada ya hivi sasa hivi bado naendelea kupanda pale kwa Chaga. Tunaomba soko liwe la waziwazi, tuuzie mihogo yetu wakulima.
Akijibu hoja hizo, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Handeni William Makufu amesema tatizo sio upatikanaji wa soko hilo, ila vigezo vya wanunuzi wakulima wanashindwa, hivyo kuwataka wakulima kuzingatia vigezo na masharti ya kilimo cha muhogo ili kuweza kupata soko la uhakika.
Anayetaka muhogo ambaye ni mfanyabiashara anayo masharti yake. Masharti ya mnunuzi, hawa Wachina wanaosema hao, wao wanataka muhogo uliokatakatwa kwenye stress, uliokauka. Hayo ni masharti ya mnunuzi. Kwa wewe unataka kuingia kwenye hiyo biashara, basi ujitahidi kwa kujiandaa uendane na masharti ya mnunuzi. Wanachohimiza hapa ni vikundi, na vikundi tutakavyounda hivi leo, mnaweza kusema mkurugenzi, basi kikundi chetu tuangalie utaratibu wa kukopeshwa vifaa vya ukaushaji, na benki iko tayari, tumezungumza nao.
Hata hivyo, afisa tarafa Mazingira Hashim Msagati amewashauri wakulima hao kuzingatia kuwa kilimo hicho cha muhogo pia kimesaidia kupunguza tatizo la njaa katika wilaya ya Handeni, hivyo licha ya kuangalia suala la soko, pia wamenufaika kwa kupata chakula cha uhakika.
Mheshimiwa Rais alivyotuambia kwamba watu tuondokane na hali ya njaa, na akasema hata mkubali mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa atakaye kwenda Ikulu kudai chakula, alisema kwa maana ndio maana mkuu wa wilaya yetu ya Handeni na mkuu wa mkoa wakasema tulime mihogo kwa wingi ndani ya mkoa wa Tanga, kwanza kuondokana na balaa la njaa. Hiyo kwanza tumeokoka. Hata kwenye Ramadhani mwaka jana, mwaka juzi, hakuna mtu amelia njaa kwamba sina futari jioni, hakuna hiyo.
Tayari Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwa kushirikiana na benki ya NMB wamekubali kuwakopesha wakulima zaidi ya 200 ili kuweza kuendesha shughuli za kilimo. Hiki ni moja ya kiwanda cha kuchakata mihogo kilichopo katika kata ya Kitumbi wilayani Handeni mkoani Tanga, ambapo wakulima wa eneo hili wanaweza kuleta bidhaa yao hapa kwa ajili ya kufanya biashara. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.